Cyprian, natokea parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Bomba Mbili. Nitasoma Zaburi ya pili aya ya kwanza mpaka ya 12. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani. Kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Neno la Bwana.
Mapendo. Kwa jina naitwa Protas Nyikwa kutoka parokia ya Mtakatifu Tomasi Mtume Chanika. Nasoma Zaburi ya 30 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Ee Mwenyezi Mungu, nakutukuza maana umeniokoa, wala hukuwaacha adui zangu wanisimange. Ee Mwenyezi Mungu, nilikulilia msaada, nawe ukaniponya. Ee Mwenyezi Mungu, umenitoa kutoka kuzimu, umenipa tena uhai, umenitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Mwenyezi Mungu sifa, enyi waaminifu wake. Kumbukeni utakatifu wake na mshukuruni. Hasira yake hudumu kitambo kidogo, wema wake hudumu milele. Kilio chaweza kuwako hata usiku, lakini asubuhi huja furaha. Nilipofanikiwa nilisema, kamwe sitashindwa. Kwa wema wako, ee Mwenyezi Mungu, umeniimarisha kama mlima mkubwa, lakini ukajificha mbali nami, nami nikafadhaika. Nilikulilia msaada, ee Mwenyezi Mungu, naam, nilikulilia. Ee Bwana, uliniokoa. Je, utafurahishwa na utapendezwa nikifa na kurudi shimoni kujiunga nao waliolala? Je, mavumbi ya wafu yaweza kukusifu? Je, yaweza kusimulia uaminifu wako? Usikie, ee Mwenyezi Mungu, unihurumie, ee Mwenyezi Mungu, uniokoe. Wewe umegeuza ombolezo langu kuwa ngome ya furaha, umeniongezea nafasi, ee Bwana, umenifanya niwe katika hali njema. Mimi nitakusifu wala sitaacha kukutukuza, ee Mwenyezi.
Mapendo. Naitwa Andrew Emmanuel, natokea parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Kisarawe. Ninakwenda kunukuu Zaburi ya 36 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 12. Kuasi kwake yule mwovu kunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Kwa maana hujipendekeza machoni pake kuwa uovu wake hautaonekana na kuchukiwa. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Huwaza maovu kitandani pake, kujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu. E Bwana, unawaokoa wanadamu na wanyama. E Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako, wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako. Watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha yako. Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Wadumishe wakujuao fadhili zako, na wanyofu wa moyo uaminifu wako. Mguu wa kiburi usinikaribie, wala mkono wa wasio haki usinifukuze. Huko ndiko walikoanguka wafanyao maovu, wameangushwa chini wasiweze kusimama. Mwisho wa kunukuu.
Kwa majina naitwa Isidori Mtita, natokea parokia ya Bikira Maria Mama Huruma, Mji Mpya Lelini. Nipo hapa mbele kusoma Zaburi ya 97 aya ya kwanza hadi ya 12. Nayo inasema: Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi vifurahi. Mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ni msingi wa kiti chake. Moto hutangulia mbele zake, nao huteketeza watesi wake pande zote. Umeme wake uliangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Milima iliyayuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zilitangaza haki yake, na watu wote wakauona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia kwa sababu ya hukumu zako, e Bwana. Maana wewe Bwana ndiye uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu wote. Enyi mumpendao Bwana, chukieni uovu. Huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Enyi wenye nuru mzukia mwenye haki na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, mfurahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa William Kimege, natokea katika parokia ya Mtakatifu Benedikte wa Msalaba Chiorada. Nipo mbele yenu kuwainjilisha kupitia nukuu ya Zaburi ya 147 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 12. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, ni vema kumshukuru, maana yapendeza kumsifu. Bwana ndiye aitegemezaye Yerusalemu, wakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huhesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina yake. Mungu wetu ni mkuu, mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana Huwategemeza wenye upole, huangusha chini wenye kiburi. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Bwana Mungu wetu kwa kinubi. Kwa sababu ya muda, naomba nikubali kushiriki.
Mapendo, mapendo.
Mapendo. Kwa majina Adam Daudi, natokea parokia ya Watakatifu Yoakim na Ana Zingiziwa. Nipo hapa kusoma Zaburi ya 148 aya ya kwanza hadi ya 12, nayo inasema: Haleluya! Msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote. Msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu, na maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mielezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makazi yote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto. Neno la Bwana.